Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. Ikhwatal iman, baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muhadhara wetu wa leo ni kwa unwan ahamiyatu ilmi shar'i, umuhimu wa elimu ya sharia. Ahamiyatu ilmi shar'i, umuhimu wa elimu ya sharia. Bahthi ya muhadhara ikiisha fabiha, kama haikuisha nitaiunganisha na kesho akipenda Mwenyezi Mungu, ili tufikie pale pahala ambapo tumekusudia kufikia kwenye hii mada yenyewe, umuhimu sana wa elimu ya sheria. Mal muradu bil ilmi shar'i. Tukiingilia huu muhadhara, tuliambiwa kuna kitu kinaitwa al-iltizamu bishar'i. Sheikh kwenye muhadhara wake wa juzi Ahmad Lal alisema kuna al-iltizamu bishar'i, kujilazimisha na sheria. Tukaona al-iltizamu bishar'i huwa bi fi'li al-ma'murati wa tarki al-manhiyati, ni kwa kutenda maamrisho na kuacha makatazo. Kutenda maamrisho na kuacha makatazo. Ni kweli, kwa sababu la kutenda maamrisho, maamrisho yametoka kwa nani? Maamrisho yametoka kwa ashari'u. Wa mani shari'u? Ashari'u ni nani? Walladhi wada'a lana shara'i'a, ni yule aliyetuwekea sisi sharia. Shara'a lakum min ad-din, alladhi shara'a lana min ad-din huwa ash-shari'u wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa al-hakimu alladhi wada'a lana al-ahkama, na sharia yatoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib. Sasa al-iltizamu bishar'i kwanza bi fi'li al-ma'murat wa tarki al-manhiyat, kwa sababu al-ma'muratu, maamrisho ni minal munjiyat, tunasema ni al-munjiyat, kwa sababu ukifuata maamrisho yote, maamrisho ni katika kigawanyo cha kukuokoa, mambo ya kuokoa.
Na almanhiyat, makatazo. Bila shaka makatazo ni katika almuhlikat. Kwa hivyo kuna almamuratu walmanhiyatu, na kwenye hayo imma utapata kitu kinachoitwa almunjiyatu walmuhlikat, kwa sababu makatazo yote yatakupeleka katika maangamivu na maamrisho yote yatakupeleka katika mambo ya uokofu. Tayib. Sasa yote hayo huwezi kuwafahamu bila ya elimu ya sharia. Sikia vizuri, huwezi kuyafahamu bila ya ilmu ya sharia. Kwa hivyo, mal muradu bil ilmi shar'i, ni yapi makusudio ya elimu ya sharia? Elimu ya sharia makusudio yake ni nini? Alilmu inda al-arab wal ma'rifa, elimu mbele ya Waarabu ni maarifa. Waarabu wanatutafsiria elimu ni maarifa. Wayuarifuhu ahlu lughati, na wenye lugha hutuarifisha, hutujuza bilmuqabalati ma hadhihi, kwamba kwa elimu kukabiliana na hili lipi. Fayaqulun, Waarabu wanasema alilmu dhiddul jahli, elimu ni kinyume na ujinga. Kwa hivyo elimu ni maarifa mjuzi, kinyume chake ni ujinga. Mwalimu mwanachuoni kinyume chake ni mjinga asiyekuwa na elimu. Haya ameyasema ni Ibn Mandhur katika volumu ya 13 safha 417 katika Lisanul Arab. Almunatiqatu fayaqulun alilmu idraku shay'i bihaqiqatihi, elimu ni kufahamu kitu kwa uhakika wake. Sikia, ukifahamu kitu ama jambo kwa uhakika wake, hiyo huitwa elimu. Haya yamesemwa na Ar-Raghibul Asfahani katika Mufradatu Alfadhi al-Quran safa 343. Asemaje Ar-Raghibul Asfahani? Elimu ni kufahamu kitu kwa uhakika wake. Sasa ina maana ukifahamu kitu kinyume nyume na uhakika haiitwi ni elimu. Ar-Raghibul Asfahani. Ulama al-usuliyun, wanavyoni usulul fiqhi, wanasema al-ilmu idraku shay'i ala ma huwa alayhi idrakan jazima, elimu ni kufahamu kitu kilivyo, tena kufahamu kwa kukatikiwa. Vile ulivyofahamu ndicho kitu kilivyo. Tena angalia al-usuliyun, hawa wanavyoni usuli hapa wamekuja karibu na Ar-Raghibul Asfahani aliposema al-ilmu idraku shay'i bihaqiqatihi. Sasa wanausuli wakisema kufahamu kitu namna kilivyo, kufahamu kwa kukachikiwa kwamba kuwa ndivyo kitu kilivyo. Hivi nilivyofahamu ndivyo ilivyo, hivi nilivyofahamu ndio uhakika wa jambo lilivyo. Hiyo huitwa ni elimu. Sasa kuna kufahamu kitu kinyume na kitu kilivyo. Kufahamu kitu kinyume na kitu kilivyo, wallahi inaitwa aljahlul basit, ujinga wa kati na kati. Yani nimefahamu sivyo ilivyo. Sawa? Hii itaambiwa ni aljahlul basit, ujinga, lakini ujinga wa katikati. Sivyo ilivyo, sivyo kitu kilivyo, alifahamu sivyo. Huu ni mwepesi, akiuliza akiambiwa kilivyo atafahamu moja kwa moja. Moja. La toka la pili, Idraku shay'in ala khilafi ma huwa alayhi, kufahamu kitu kinyume na kitu kilivyo. Kufahamu kitu kinyume na kitu kilivyo, yani tofauti ilivyo ni hivi na wewe ukafahamu hivi. Mbingu ni ngapi? Ufahamu sahihi, mbingu ni saba. Fadhali. Mbingu ni saba, au sio? Ardhi ni ngapi? Ardhi ni saba. Sasa ukaulizwa mbingu ni ngapi? Ukasema mbingu pengine useme ni tatu. Utakuwa umeelewa sio kwa uhakika au kuelewa jambo lilivyo, lakini kuna na kuelewa kinyume na jambo lilivyo. Hii ndio hatari zaidi, ambaye mtu mwenyewe huwa anaitwa mjinga wa kupandana, jahilun murakkabun, si jahlun basit. Kana ulizwe mbwa akiramba ukuta tatwaharika namna gani? Useme taivunda nyumba mara saba kisha ijenge mara saba. Haya huwa ni ujinga wa kupicha kiasi gani? Manake ametukua ya kwamba mbwa kinajisi pahala palipo najisika huoshwa mara ngapi? Alaysa kadhalik? Au uje kinyume kabisa na jambo lilivyo. Sasa fahamu elimu kwanza, kwa sababu tunataka kujua umuhimu wa elimu ya sheria. Wayara baadhi ulama, baadhi ya ulama wanaona anna lafdha alilmi, kwamba temko hili la elimu min alalfadhi alwadhiha, ni katika matemko yalo wazi, allati la tahtaju ila ta'rifin, ambalo halihitaji taarifa, halihitaji kujulishwa. Na haya yako katika juzu ya kwanza safha 141 Fathul Bari, sherehe ya Sahihu Bukhari, kwamba elimu ni temko ambalo liko wazi hata halihitaji taarifa kamwe. Lakini jambo likitolewa taarifa, kuna wanaofahamu kinyume na taarifa ilivyo. Hai jambo liachwe hivyo hivyo, uwazi wake kuna wasofahamu kwamba kwani wasofahamu uwazi. Sasa ndio kila mtu tanena lake kwenye jambo lilivyo kinyume na uhakika. Tayib. Amma lafdhatu shar'i, si tunataka ahamiyatu ilmi shar'i, umuhimu wa elimu ya sheria. Elimu maana yake ni hii. Je, lafdhatu shar'i, temko hili la ash-shar'i lina maana gani? Kwa sababu juzi muliambiwa al-iltizamu bishar'i, na sheria ni ahkam ambazo zafungamana na walokalifishwa na sheria. Wadhi'u sharia huwa shari'u wa huwa Allahu al-hakimu alladhi wada'a lana al-ahkam, inil hukmu illa lillah, hukumu haikuwa isipokuwa ni Mungu. Sasa lazima ujue temko la sharia ili kusema nasoma elimu ya sharia, hiyo elimu maana yake ni nini na sheria maana yake ni nini? Lafdhatu shar'i fahiya mansubatun lishar'i, temko hilo la ash-shar'i limetegemezewa ash-shar'i. Wa huwa fil asli, hili temko la ash-shar'u katika asili yutlaqu ala nahji tariqi alwadhihi, hutafsiriwa, yutlaqu, yuqsadu, yuradu, hukusudiwa ala nahji tariqi alwadhih, barabara iliyo wazi. Nahj, minhaj, manhaj, yote ni matemko ya kukurubiana. Kwa hivyo Sharia, ash-shar'u hukusudiwa mfumo wa barabara iliyo wazi. Sikia wanavyoona wanasema wastuira dhalika, kisha hili temko likaazimwa litariqatil ilahia, barabara ya ilahi, barabara ya Mungu, almutamathilati bilwahyi fi akhbarihi, barabara ambayo inatuletea wahi katika habari yake, wa tashri'atihi, na katika sharia zake. Kisha akasema hivi, washar'u washari'atu bimaana wahid, kitu ashar'u washari'atu kwa maana moja. Na haya ameyasema al-Imamu al-Qahtani katika kitabu chake Ash-Shar'u wa Sharia, kwa kuwa inakuja kwa maana moja. Tayyib. Abul Baqa al-Kafawi huyu asema hivi, washari'atu na sharia, ismun lil ahkami aljuz'iyya, ni jina la hukumu za kimafungu mafungu, juz'i, allati yatahadhabu biha almukallaf, ambao hukumu hizo ambazo ni juz'ia hujichengeza alokalifishwa na sharia. Hunaka mukallafun wa hunaka mukallifun wa hunaka taklifu. Kuna mukallafun, kuna almukallifu, kuna at-taklif. At-taklif ni zile ahkam, taklifi ni zile ahkam zilizolenga mukallaf. Almukallaf ni mwenye akili alobalighi. Ukiwa na akili, ukiwa baligh, basi hulazimika kuwa na taklifi za kisheria. Sasa wewe ni mukallaf, umekalifishwa. Alokukalifisha ni mukallif. Alokukalifisha ni nani? Ni mukallif. Ni kama wanazuoni wa usuli katika temko la ahkam. Kwa hivyo al-ahkamu al-juz'iyya si zinamlenga al-mukallafu, na al-mukallafu si balighi, aliyenkalifisha si al-mukallifu. Ndio tukuridu katika ahkamu, tutakuta katika ahkamu tutatoa hayo hayo al-ahkamu, tutatoa al-hukmu, al-ahkamu tutantoa al-mahkumu alayhi, al-ahkamu tutantoa al-mahkumu fihi, al-ahkamu tutatoa turuku ma'rifati hukmillah, al-ahkamu tutatoa muballighu hukmillah, al-ahkamu tutantoa al-hakimu huwa Allahu wa huwa shari'u. Yameoana. Al-hakimu alladhi wada'a lana al-ahkam, inil hukmu illa lillah yaqussu al-haqqa wa huwa khairul alfasilin. Ash-shari'u huwa Allahu alladhi wada'a lana ash-shara'i, shar'a lakum min ad-din ma wassa ila akhir al-aya. Al-mahkumu alayhi al-balighul mukallafu, mwenye kuhukumiwa. Al-mahkumu fihi, jambo lililohukumiwa. Mahkumu alayhi, amefanya jambo, lile jambo ndilo mahkumu fihi. Mafhumu? Thumma turuku ma'rifati hukmillah, njia za kujua hukumu za Mwenyezi Mungu. Almasadiru alshar'iyya, alkitabu was-sunna, alkutubu almu'tamada au almasadiru almu'tamada. Hapa ndipo tunatoa ahkami za kisheria. Thumma fihi alhakim wa huwa Allahu tabaraka wa taala. Sasa ndipo Abul Baqa al-Kafawi akasema ash-shari'atu ismun lil ahkami al-juz'iyyati allati yatahadhabu biha al-mukallafu ma'adan maashan wa maada, kujipanga na kujichengeza alokalifishwa na sharia kidunia na kiakhera. Naam, ahkamu taklifia. Sasa angalia hizo ahkamu taklifia, Ulamauna al-usul, yani al-usuliyun wanasema pia ahkami ikenda ahkamu taklifia ash-shar'iyya al-khamsa, kisha ahkamu taklifia al-wad'iyya al-khamsa. Akasema na hapa pia kuna ahkamu taklifia: alwajibu, almandubu, almubahu, almakruhu, alharam. Kisha kuna alahkamu ataklifia lakini alwad'iyya. Akasema asababu, ashartu, almani'u, asihhatu walfasad. Huku katika ahkamu taklifia shar'iyya tukapata mambo matano, na ahkamu alwad'iyya tukapata mambo matano. Asababu katika ahkamu alwad'iyya, hufanyi la sharia bila sababu. Sababu ya kukufanya wewe uswali swala ingie wakati. Ashartu, hufanyi la sharia mpaka utekeleze sharuti. At-taharatu shartun li sihhati salat. Almani'u ni kizuizi, huwezi kufanya la sharia ikiwa lina kizuizi, mpaka ufanye la sharia ikiwa ni khalian anil mani'i, ndipo kisha kukawekwa na mawani'u taklif. Mawani'u taklif yenye kuzuia taklifi kwa mukallaf: almajnunu, annisyanu, almughma alayhi. Hao wana mawani'u taklif. Mfano wa rahisi, huwezi kuoa mwanamke wa tano idha kana tahta ismatika arba. Huwezi kunchia mke wa tano ikiwa tayari una wake wanne. Ukiambiwa kwa nini, wasomi wetu watoto watakwambia kwamba liujudi mani'in, kwa kupacha kizuizi. Ma huwa almani? Almani'u huwa tahta ismatika arba'u niswa, kizuizi kilichokufanya wewe usichie mke wa tano kwa kuwa chini ya isma yako kuna wake wanne. Sasa mpaka uondoshe mmoja takuwa umepunguza watatu, kuna nafasi ya kuweka mwingine wanne. Hakuna masala watano. Manake ukisema masala, wajua sharia nkana vile tunavyoambiwa hapa, tunaangalia aliltizamu bishari wa ahamiyatu ilmi shari. Ukenda ambavyo sivyo kisheria, mambo haribika, kwa sababu al-ahkamu wash-shara'i'u alladhi wada'aha huwa Allahu tabaraka wa ta'ala, ambaye wasfu wake imekuja ni ahkamul hakimin. Hakimun, hakima, zote ziko katika Qur'ani. Na mtu kuwa hakim, sifa za hakim ni uhodari na ufundi wa kila kitu kukiweka pahala pake. Sasa angalia hapa, tukipeleka mke watano bila kuchungamane katika ahkamul wadhia, tutaharibu mambo. Tutakuja katika hata mambo ya talaka. Mfano, mtu aweza kuwata wanawake watano, aweza kutoa talaka tano kwa wanawake watano. Alis kadhalik. Na hii jahal iliwahi kupita kipindi fulani, tukapata ukombozi kwa elimu ya sheria. Kuna mtu mmoja alikuwa na wake wanne. Naweza kusema kwa kufaulu kwake aliwaweka nyumba moja wote wake wanne, kila mmoja chumba chake, chumba cha huu, chumba cha huu, chumba cha huu, chumba cha huu. Ambapo mimi ninazungumza na wewe huwezi leo, au sivyo? Manake wale wanne ukiwaweka pahala pamoja, kutakuwa na njama kila mmoja kwenye rumu yake kumfanyia mwenzake. Astaghfirullah, Mungu atuhifadhi na akili finyo hizi za bibi zetu. Aweza mmoja pengine kwenye fikra finyo akasema, ah, ya nini usumbufu huu? Hata ile siku ya doria yangu tamaliza ye, Kimmaliza tutakosa sote. Katika safari ya maisha wake wenza, hayo pia huwa yakiduru katika akili za watu ambao hawana mabadi. Sasa huyu aloweka wake wanne alikuwa hana elimu, licha elimu ya sharia, hata elimu ya kusafiri na vyombo hivyo vinne hanazo. Kwa hivyo nkana ilipita nshoto, na mimi niambiwe nina rubaa. Siko ilugha siku hizi. Siku hizi watu mpaka ulizana, vipi mzee, bado ni mmoja ama ni mathna? Ni mmoja ama ni mathna? Ukimwambia bado ni mmoja, kwambia bado ogopa wewe. Sasa manake haogopi mfundi. Mimi hivi sasa nenda thulatha tagonga rubaa hivi sasa. Ehe, unao ilmu shar'i ya kupeleka vyombo vinne hivyo kisharia, ama ni kufahamu tu watu wafahamu kwamba kuwa na wanne haisikiliza hivi. Tuko pale pale ahamiyatu ilmi shar'i, kila mmoja kwenye rumu yake, kwenye nyumba moja. Basi siku hiyo alipokuja, alikuja geji chakari, pengine hakupata, hakukuingia kitu, akaja nkali sana. Basi alipoingia kwenye nyumba, angalia ujinga, mke wa rumu ya kwanza akamwambia, kunani mume wangu, mbona umekuja chakari? Si lazima ujue. Kwa nini si lazima njue? Na sisi ni wamoja. Wataka kujua hivyo sio? Nimekutaliki si mke wangu, hajua. Rumu ya pili akatoka kwa sababu amesikia ile guruneti iliyorushwa. Hakunani, mbona talaka? Akaambia, halikukufurahisha na wewe hivi kumwacha huyu, wewe hukufurahi? Lakini si vizuri, muandame na wewe mmekuata. Wa pili. Warumu ya tatu naye akatoka, hakukaliki sio? Haya jamani, mume wangu kunani? Mbona nimesikia ya kwanza, mmesikia ya pili, wote wawili mmewata? Kaambia kabisa, kama tena umepata mmewaacha. Ehe, limekuudhi mume, limekuudhi. Si masala limeniudhi, lakini pia halifurahishi. Ala, halifurahishi, wewe hungia katika uamuzi wako, mmekuata. Wangapi? Watatu. Wanne naye pia likamkera, akitoka sivyo unavyofanya, si umeliingilia, fuata mkondo, nawe pia mmekuata. Wangapi wameata? Wanne hao, si ndio? Ashawaata. Akatoka mwanamke jiranini, mumewe rafiki yake mume hunze talaka. Sasa ule mwanamke wa jiranini, hawa wanawake wanne jirani wenyewe huingiliana, akatoka naye kwa hasira, akamwambia jamaa, kunani? Waona watu funga funga hutoka, kila mtu kibuhusha chake. Kunani? Akaambia tushapigwa maredi sote, sasa utokwe wa uvandani tu basi. Lakini si haki hivyo alivyofanya mume wangu. Wacha mume wangu ni rafiki yake sana, akija tanena naye. Alitoka tu akaambia, wewe pia umekasirika hivi nilivyotoa uamuzi? Akaambia, si hivyo ulivyofanya. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu, lau mume wako ataipitisha hii talaka nitakayoitoa, basi nawe pia mmekuata. Mume naye sasa akatoka, yuingia sasa kutoka hakuna. Ule bwana akamwambia, nimefanya kadhaa, nimefanya kadhaa kwa wake wangu wanne, amekuja hu mke wako pia limemuudhi, nimemwambia nawe kwa kuwa umeudhika, lau mume wako ataipitisha talaka kito, akikwambia nawe pia mmekuata, Akipitisha basi mmekuata. Vaungwana havavundana. Ule akamwambia sema kwanza ushapitisha? Akamwambia mmemwata, basi nami mmeipitisha. Ona maneno, achia kata watu watano kwa siku moja. Ote hayo ni nini? Ilmu shar'i hakuna. Na pahala popote ikiwa hakuna ilmu shar'i, vioja huwa ni vingi. Vioja huwa ni vingi sana. Lakini pahala ilmu shar'i kiweko, ilmu shar'i ndio itakayokuongoa kwenye mambo. Tayib. Sasa basi, huyu bwana Abul Baqa al-Kafawi baada ya kusema sharia ni jina la ahkamul juz'iyya, ahkamu zinazonchengeza mukallaf katika maisha yake ya dunia na akhira, kisha akakwambia sawaan kanat mansusatan min ash-shari'i, sawa hukumu ziwe ni mansusi kutoka kwa aloweka sharia. Kitu kuwa mansus ni kitu kuwa na nasi. Pombe ni haramu binasi qauli llahi ta'ala, innamal khamru wal maisir wal innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitan. Sasa utaambiwa wewe katika kuzungumza uharamu wa ntindi pombe umetoa nasi ya Qur'ani. Mafhumu? Sasa ndo akasema sawaan kanat mansusatan min ash-shar'i au raji'atan ilayhi, au yote yenye kurudi tu kwake. Tayib, haya yako katika safha 524 katika Kitabul Kulliyat. Sasa angalia ash-shari'atu inda al-itlaq walivyozungumza wanavyoona, asema hivi fashari'atu sharia fa innaha, hakika hiyo sharia, tashmulu kulla ma nazala bihi alwahyu, hukusanya kila kilichoteremshiwa wahi, mimma yataallaqu bilaqaidi, katika mambo yanayofungamana na aqida, wal ibadati, na ibadat, wal muamalati, na muamala, wal akhlaqi, na akhlaqi tabia, wal adabi, na adab. Ndipo wanavyoona wasema al-ibadatu tawqifia. Al-ibadatu tawqifia. Vipi al-ibadatu tawqifia? Huwezi kuswali mpaka kwa mpango wa sharia uliozungumza mpango wa swali hivi. Huwezi kuswali mpaka uwe na tahara, ikawekwa ni sharti katika ahkamul alwadhiya. Ukikosa sharti swala haitimii, kwa sababu ashartu huwa ma yalzamu min ujudihi ujudun wa min adamihi adamun. Kitu sharti ni kile ambacho hulazimu sharti kupatikana, hukumu ipatikane na kusihi mambo. Ama sharti ikikosekana hukumu itoweke. Fataharatu shartun li sihhati salat, ukiswali bila tahara lam tasihi salat. Tayib, sasa ibada ni tawqifia. Sasa ibada ikiwa ni tawqifia, swala kuanzia takbiratul ihram mpaka salamu lazima iwe ni sallu kama raaitumuni usalli. Mafhum? Ikikosekana sallu kama raaitumuni usalli, pana mashaka mashaka ya ukamilifu wa swala, ima iswihi pamoja na upungufu, ama iwe ni yenye kuharibika kabisa, watakiwa tena kuswala. Sasa hapa kuanzia mwanzo, masala ya ahkamu shar'iyya ni muhimu sana, ndipo kukawa na umuhimu wa mtu kusoma elimu ya sharia. Ukisimama hapa kukimu, pana tofauti na kitu kinachoitwa tawqifia. Tawqifia katika ikama ni kusema Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, Hayya ala salah, hayya ala al-falah, qad qamat as-salah, qad qamat as-salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Ama riwaya Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha. Sasa tunasema hii ni tawqifia kwa sababu umenena yaliyopatikana athari kutoka kwa Mtume, na ukizungumza athari kwa mustalah, ikiwa ni neno la sahaba akitegemezewa Mtume, huwa ni al-atharu an. Mafhum? Sasa umeona tawqifia? Lau utasimama sema Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad, yale mambo si tawqifia hiyo, ishara al-umuri, kwa sababu hayakupatikana kutoka kwa Mtume. Ukifuata kitu tawqifia fil adhan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka mwisho la ilaha illa Allah, sawa? Au uende katika riwaya ya Abi Mahdhura ambao As-Sayyid Sabiq kaitaja katika Fiqh Sunna, ambao wewe utaiona ina maajabu na haina maajabu. Fungua Fiqh Sunna utaona iko adhana ambao ya kurudia mara nne nne hivi, lakini iko nas. Kitu ambacho ni khilafu shar'i ni usimame kabla adhana sema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salih, na kila mtu akawa na urembo wake, hupambaki kwake kwa sauti nzuri. Waqala innani minal muslimin, Allahu akbar, Allahu akbar, wa sharra al-umuri muhdathatuha. Au ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Aliya waliyullah, ashhadu anna Aliya hujjatullah. Si tawqifi, si sharia hiyo, ni katika jabali la uzushi la kubadilisha mambo katika dini. Kwa hivyo pana umuhimu tena sana wa mtu kusoma elimu ya sharia. Sasa twende tukaone ilmu shar'i inda al-itlaq tashmulu ma nazala bihi al-wahi, hukusanya kilichoteremshwa na wahi. Wahi ni nini? Wahi ni ufunuo wa kutoka kwa Mungu. Mwenyezi Mungu amfunulie Mtume Muhammad, Mtume Muhammad ayatuwekee bayana. Ndipo katika ahkam kukapatikana muballighu hukmillah. Muballighu hukmillahi, venye kufikisha ujumbe wa Mungu ni ar-rusul, ni mitume ndio wanaochukua kutoka kwa Mungu wakatuletea sisi. Tayib. Sasa hukusanya wahi, aqida, muamala, akhlaq, al-adab. Lazima sharia ichungwe kwenye haya yaliyotajwa. Tayib. Wayajuzu, sikiliza wanavyoni wanasema, na inafaa an yurada bisharia, kukusudiwa na kutafsiriwa sharia, al-ahkamul amaliya, yani hukumu za kivitendo. Kuna hukumu za kimaneno, kuna hukumu za kivitendo, kuna hukumu za kiakili. Katika usulul fiqhi, al-ahkamul murada ni al-ahkamu shar'iyya. Ukisema al-ahkamu shar'iyya utatoa al-ahkamu lughawiyya, al-ahkamu al-aqliyya, al-ahkamu nyinginezo, lakini zote ziko katika mlango wa hukumu, lakini kunakozungumzwa ni hukumu za sharia. Kwa hivyo kwenye hukumu ya sheria huwezi kutia hukumu ya kilugha mpaka mambo yaoane, na hayo pia yataka kusoma. Lakini kwenye hukumu ya sharia huwezi kutia hukumu ya kiakili, huwezi kuchukua kitu kiakili. Akili Ndio ukathibitisha la sharia, kwa sababu la sharia, sharia huivuta akili ikanyenyekea la sharia. Akili haiwezi kuivuta la sharia ukafuata la akili kinyume na sharia, isipokuwa akili ivuche sharia iwe kwenye jambo ambalo ni muwafaka naklan wa aqla, zaafikiana kiakili na zaafikiana kidalili. Ndipo aliambiwa alimamu Abu Hanifa, la ta'khudhi dina bira'yika. E Abu Hanifa, wewe usichukue dini kwa rai yako. Rai nini? Rai si fikra, fikra si hiyo akili. Usitukue dini kwa akili yako, kwa sababu aviasi vyako. Kwa sababu katika immatul madhahib al-Imamu al-A'zam Abi Hanifa alikuwa ni profesa kwa viasi, kali kwa viasi, na akiingia katika gurupu la masala ambao ni mukhtalafu fi, wanavyoni wamekhtalifiana, al-Imamu Abu Hanifa akatoa rai. Mara ukienda katika tarjihi huenda ukapata al-Hanafia wafuasi wake kwa kauli ya al-Imamu Abu Hanifa. Nuru ile Mwenyezi Mungu aliwapa kwa sababu wa aima hawa kulitumikia gurudumu hili, kulitumikia hili gurudumu hili. Lakini kuna walomuelewa ya kwamba al-Imamu Abu Hanifa mambo yake yote wapeleka kiakili. Lakini angalia, kuelewa hivyo hawakubaki kuzungumza huu, mbona huu mambo yake ni ya kiakili akili. Alikwenda mjumbe hasa. Angalia, huu mjumbe ametajwa katika Alamul Muwaqqi'in, kitabu kikubwa pia katika vitabu vya fiqh cha Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, volume ya 3, yani Alamul Muwaqqi'in, kile kisa cha Jaafar kwa riwaya ya Shubruma alipoenda, nataka kunjua huyu al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa ni mtu gani huyu? Alienda mpaka huko Iraq akampata, akaambia wewe ndiwe Abu Hanifa? Akaambia naam, mimi ndiye Abu Hanifa. Sasa moja kwa moja alimwambia la ta'khudhi dina bira'ika, wehe usichukue dini kwa fikra yako, kwa maana usichukue dini kwa viasi vyako, kila kitu kiasi. Fa inna awwala man qasa iblisu, wa kwanza aliyofanya kiasi nani? Ni Iblisi. Iblisi ndiye wa kwanza aliyofanya kiasi. Kwa hivyo wewe usichukue fikra hizo. Idha amarahu Allahu bisujudi li Adam, wakati Mwenyezi Mungu alipomwamrisha Iblisi ansujudie Adam, faqala ana khairum min, mimi ni bora kuliko Adam. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, umeniumba mimi kwa moto na umemuumba yeye kwa udongo. Ndo aliyokuambia kwamba kwa moto ulioumbiwa wewe ni bora kuliko udongo wa Adamu nani? Kiasi chako tu. Sasa huyu bwana akamwambia al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa, usichukue dini kwa viasi vyako. Angalia ahamiyatu ilmi shari, ndio mada yetu, umuhimu wa elimu ya sharia. Basi kisha akamwambia, nimekwambia usichukue dini kwa fikra yako, kwa sababu mimi na wewe kesho tutasimamishwa amama Rabbil Izza jalla jalalu. Atakaponiuliza mimi, ulisemaje wewe kuhusu masala ya dini? Mimi nitasema nilisema Mungu kasema kadhaa na mtume kasema kadhaa. Wewe utakuwa ni mwenye kusema raaitu qistu. Ukisema hivyo, Mungu anifanye mimi na wewe atakavyo, kwa sababu umetukua dini kwa fikra yako. Hivi ndivyo alivyomuelewa. Lakini ameenda kufanya ile kitu kinachoitwa at-tahaqququ wat-tabayyunu liyakuna ala bayyinatin min al-amr, ambao ndio dini. Tanjua vipi? Sikiliza hapa ahamiyatu ilmi shar. Alimwambia al-Imamu Abu Hanifa, na ni kisa maarufu hiki, waniruhusu nikuulize masuala?
Abu Hanifa akamwambia naam, niulize. Mimi nitaka tukua picture hii, sikiliza makini sana. Abu Hanifa si sahibul madhhab, si venye wafuasi wanaoitwa Alhanafia, si anacho pia vitabu vikubwa vikubwa vya masala ya kifikihi. Lililomfanya Abu Hanifa akubalike mchango wake wa kisheria kwa kukubalika Uislamu wake nini? Ni shahada. Si alikuwa amepiga shahada ya kumkubali Mola ni mmoja apasai kuabudiwa kwa haki, hakuna mwingine? Lakini hapa nitaka kuwapa picha kweli. Kusoma kuna umuhimu, lakini na juu ya kusoma mutlaqul kamali lillahi tabaraka wa taala, wal ismatu liman asamahu Allah, wa aba Allahu an takuna al ismatu ala ghairi al anbiya. Hii ndio kushikwa hususan kwetu sisi wasomi. Haya, sikiliza Alimamu Abu Hanifa amenitaka ruhusa amuulize maswala mangapi? Maswala matatu, si ndio? Yasikilize ya maswala. Swala la kwanza amwambia Imam, akhbirni ya Imam an kalimatin awwaluha kufrun wa akhiruha imanun. Kagusa Sheikh juzi, nieleze mimi kilma ambacho mwanzo wake ni ukafiri na mwisho wake ni imani. Kuna kilma ukikitemka mwanzo ni ukafiri tu, mwisho huwa ni imani. Hakukitemka kwanza al-Imamu al-Azam, alikitefuta akakitefuta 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 akashindwa. Aliposhindwa alitukua uamuzi gani? Angalia jinsi ulama wetu, na huu ni mmoja katika aimatul madhahib, jinsi wanavyotufundisha sisi vituku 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 kabisa. Manake sisi kabisa kwenye utukuu wa kina al-Imamu Shafi Ash-Shafi'i wal-Imamu Malik wal-Imamu Ahmad wal-Imamu Abi Hanifa, vituku kabisa. Lakini angalia wanavyotufundisha. Al-Imamu al-Azam Abi Hanifa ajua ndia ya mimi kusoma kwa nsomi kwa barabara tatu tu. Njia mimi ya kusoma kwa nsomi kwa barabara tatu. Na haya Ibnul Qayyim al-Jawziyya katika Alamul Muwaqqi'in juzu ya 3 ameyataja, akasema elimu nchachu, kitabun natiqun, Qur'ani kitemka. Kweli Qur'ani kitemka, taka nini tena? Wasunnatu madhiya, sunna ikipicha kwenye jambo ni elimu. Wala adri, na sijui. Sasa kitabu kimetemka, ukifuata kilichoko kwenye kitabu ni elimu. Sunna imepicha kwenye jambo ni ujuzi. Hukujua kwa Qur'ani, hukujua kwa sunna, ni la adri, sijui. Ukisimama kwa la adri, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ulizeni wasome ikiwa hamujui. Ukiulizwa wasome, utatoka kwenye la adri uje kwenye adri. Mafhumu? Ukichia ya kwamba la adri wala adri bi annani la adri, umeangamia, umeangamiza na umma, kwa sababu hujui na hujijui kwamba wewe hujui. Kwa hivyo hata Imamu Abu Hanifa ametufundisha sisi, huna pa Qur'ani pa kushika, hakuna pa hadithi, sema sijui. Ali naye sema la yastahyi linsanu bima la ya'lamu an yaqula la a'lamu. Haoni haya mwanadamu kwa asilolijua kusema silijui. Ni wepesi kujua ukisema sijui. Ukijitia hamnazo kila kitu wajua, utavuruga mambo. Ndio ale mbwa ameramba ukuta kwa dakika nafuata ukasema ivunde mara saba ujenge mara saba. We ni jahilu murakkab, au si? Hakuna kichwa hapo.
Ni mtupu kabisa. Lakini Imamu Abu Hanifa akasema la adri. Sasa angalia faida ya la adri. Kisha hapo hapo kupasuke ukamilifu wa Mungu na vile vile upasuke udhaifu wangu na udhaifu wako. Waambiwa nieleze kilma, mwanzo wake ni ukafiri, mwisho wake ni imani. Ameshindwa huyu bwana, nafikiri ni Jaafar, akamwambia ni la ilaha illa Allahu. Mwanachuoni wa madhehebu husoma kwa kitu kidogo. La ilaha illa Allahu, mwanzo wake ni ukafiri vipi na mwisho wake ni ukafiri vipi? Ni Uislamu vipi? Allahu Akbar. Mungu atajua namna kuwalipa waheshimiwa jinsi walivyolitumikia hili elimu. Kama leo mimi nikikwambia wakijua kilma ambacho kikitemka mwanzo ni ukafiri, mwisho ndio Uislamu, wewe utasema sikiliza. Na kama kuna nchu anijue waweza kumwambia oh Bahero ndio le, oh Bahero ndio le, sikiliza mambo yako. Ah, nilikuwa sinjui kweli, kumbe una vituko. Na umelisikia hilo moja tu, bado ushapitisha kwamba kuwa nina vituko kweli, kwa kuwa wewe utashangaa sema, utasema vipi kilma ambacho mwanzo wake ni ukafiri mwisho wake ni? Akamwambia temka la ilaha illa Allah. Akamwambia sifanye nini, taratibu, la tuharrik bihi lisanaka litajala bi, taratibu taratibu, kata. Akasema la ilaha. Hu bwana akamwambia tafsiri, hakuna Mungu, hakuna Mungu. Hukumu yake ya neno hao Muislamu ama ni asiyekuwa Muislamu? Asiyekuwa Muislamu, hakuna Mungu. Ili uwe Muislamu, akamwambia ili uwe Muislamu mpaka ugonge mwisho, ndiko kakwambia mwanzo wa kilma ni ukafiri, mwisho wa kilma ni imani na Uislamu. Ukisema la ilaha, hapana Mungu, Muislamu haneni hakuna Mungu, Mungu huko. Lakini sema illa Allah, ili ulamaul aqida na ulamau tauhid lipiche lile lao katika istimbati zao kusema hapa kumepatikana nafyun wa ithbatun. Nafyun kukataa miungu yote, ithbatun kunthibitishia uhaki wa Mungu wa haki. Kwa hivyo mpaka useme la ilaha illa Allah. Abu Hanifa akasema nimefahamu. Angalia kwenye usomi wake wote, amekuja kusomeshwa kwenye kalima awaluha kufrun wa akhiruha iman, hakuona ahkamu hizo. Ndio umuhimu wa kusoma na kuuliza. Huu bwana akasema hata ni testi tena, lakini akawa kubali kutestiwa kwa sababu bado ataka kusoma. Akamwambia Abu Hanifa, kweli lipi lenye daraja kubwa sana mbele ya Mungu kati ya swala na saumu? Ni lipi lenye daraja sana mbele ya Mungu kati ya swala na saumu? Umelipata hilo swala? Abu Hanifa bikulli sarahatin akasema lililo daraja mbele ya Mungu swala. Na ni kweli lililo na daraja sana mbele ya Mwenyezi Mungu kati ya swala na saumu swala. Lianna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min a'malihi as-sala. Cha kwanza atakachohesabiwa nacho mtu siku ya kiyama katika amali yake swala. Tena pia tukafaidika juzi, ikiwa katika swala faradhi pana upungufu, Mungu rahimu taitisha, hebu lete faili la sunna la huu bwana. Ikiletwa faili ya sunna, nazungumza kwa kumaanisha maneno, sije ukaniuliza kule mbinguni kuna mafaili. Tuna mafaili pia, hakosekani mafaili. Ikiwa inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, itakosekana vipi mafaili yake akhera? Ikiwa inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahum fi imamin mubin, kutakosekana vipi faili? Na ikondangia kuchabirashi niuliza pi au si iletwe faili ya sunna.
Unazo sunna? Ikifunguliwa kweli alikuwa ni mtu wa faradhi na sunna, na saumu ilikuwa saumu za faradhi na sunna. Kumbe kuna faida yake. Faida yake ni nini? Mwenye kashful kinai, mwenye kashful kashaf, wenyewe wengine huita kashaful kinai, lakini kashful kinai, Asema hivi, shuria tatawwu liyakuna jibran lima asa an yakuna qad waqa'a fil fara'id min naqsin. Shuria tatawwu, zimewekewa sharia, imewekewa sharia sunna, ana swala za sunna ama za saumu, kwa sababu Umar asema ikiwa atahukumiwa mtu kwa faradhi iwe punguani, ijalizwe faradhi kwa sunna, wa kullul a'mal ala hadhal manual, na amali zote zitakuwa kwa nchinjo huu. Kwa hivyo hata saumu ya faradhi ikipungua zitakamilishwa na saumu za, kwa sababu shuria tatawwu, swala za sunna ni sheria, zimewekwa sharia, liyakuna jibran, ili ipate kuwa kiungo, lima asa an yakuna qad waqa'a fil faraidh min naqsin, kwa mambo ambayo asa huenda ikawa kumepatikana upungufu katika faradhi. Wallahi ndugu yangu katika imani, mimi ni mpungufu na wewe ni mpungufu. Na kwenye swala zetu za faradhi, fawalladhi rafa'a as-samaa bila amadin, pana upungufu. Na katika saumu zetu za faradhi pana upungufu, kwa upungufu wangu na wako, kwa kuwa mwanadamu na ukamilifu ni wa Mungu. Tufanyeje? Mapungufu yetu ya swala za faradhi ni tujalize jalize kwa suna. Saumu zetu punguani za faradhi tuwe na uzoefu wa sunna, faida yake ni mbele ya safari hiyo, kwa kuwa la faradhi hukamilishwa na jambo ambalo ni la sunna. Tayib, sasa ndio wanavyoni wote wakasema wayajuz, yafaa ama yakusudiwa, an yurada bisharia, kukusudiwa kwa sharia, al-ahkamu al-amaliya, hukumu za kivitendo. Swala ni hukumu za kivitendo, japo kuwa kuna na maneno, au sivyo? Sasa hapa hukumu ya sharia hulenga kwenye matendo, hata saumu, hata haji, mambo ya kutufu, mambo ya kusai, yote ni matendo hayo. Falmuradu bil ilmi shar, asema wala hadha, basi juu ya msingi huu, falmuradu bil ilmi shar'i, itakuwa makusudio ya ilmu ya sheria. Kulika vizuri sana. Alilmu alladhi, ni ilmu ambayo jaat bihi sharia, ni elimu ambayo sharia imekuja nayo. Sharia imekuja nayo, elimu ambayo imeletwa na sharia ni elimu ya sheria. Kitabu cha sheria ni kitabu gani? Naam, Quran, ambao inaitwa alwahyul matlu. Vile vile la sheria lingine huja kwa nini? Kwa sunna. Alwahyu ghairu almatlu, katika muhimmatu ulumi alhadith akasema wahyun matlu wa wahyun ghairu matlu. Tayib, sasa elimu iliyoletwa na sheria ni elimu, jambo lipite, limesihi, limekuja ndani yake Qur'ani, lipite, imekuja ndani yake sunna. Sasa jambo likikosa nasi hizo, hilo huwa si jambo. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasemaje katika hadithi yake? Man amila, mbali man ahdatha. Man ahdatha, mbali kali zaidi. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Hii rad ghairu maqbul.
Lakini kuna na man amila, na hapa ndipo pa kutolea dalili, kwa sababu tuko katika ahkamu shar'ia, na ahkamu shar'ia kuna walokusudia al-ahkamu al-amaliya al-mutlaqat. Umeona? Al-ahkamu al-amaliya al-mutalaqat min al-kitabi was sunna. Sasa jambo ikiwa halina Qur'ani, ndipo pale kwambia la, tusipigiane kelele. Jambo halina sunna na walifanya, tutaambia hadha al-amru mardudun alayk, bimaana la tuqbalu, hukubaliwi. Ndipo akasema wayuradu bisharia al-ahkamu al-amaliya wa ala hadha falmuradu bililmi shar'i, makusudio elimu ya sheria alilmu alladhi jaat bihi sharia, ni elimu iliyoletwa na sharia, au dallat alayhi, ama sheria imejulisha, imetolea dalili, bi ayi tariqin min ad-dilalat. Muona hapo wasome, bi ayi dalilin, bi ayi tariqin min ad-dilalat. Kwa kuwa kila dalili mpaka iwe na wajhu dilala. Waweza ukatoa dalili wajhu dilala ikawa haingiliani na dalili. Na wenye usuli katika misemo yao wanasema sihhatu dalili la yastalzimu sihhat alistidlal, kusihi kwa dalili hakulazimu kusihi kutolea dalili. Aweza dalili ikawa sahihi, lakini njia uliyotolea dalili ikawa sio. Ndio umuhimu wa elimu ya sharia. Takupa mfano, wewe waambiwa qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajmaun. Tena kwa inadi, siwajua wenye inadi pia katika haya mambo ambao wenyewe wathibitishia hukuchilia inadi, hata kama atafanya makosa katika mantuki ya kilma cha nasi chenyewe. Mmoja katika hadhara kwa inadi akawasema, kwa nini kupingwa sherehe za Maulidi? Kuisherehekea Mtume iko na iko ndani ya Qur'ani. Akasema qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Falyafrahu, anake kinadi vile. Sasa kimsomi, kiwanafunzi wasome, ukisema qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un, hatutafuti usahihi wa aya, kwa sababu hakuna katika mustalahati aya sahihi na aya dhaifu. Allahumma uje upange mustalahi yako ya kirohani. Sasa hivi hutoa aya hii, aya hii dhaifu, aya hii ni hasanun lidhati, hasanun lighairi, sahihun lidhati. Hao ni mambo ambayo yako katika mustalahul hadith. Lakini tunasema qul bifadlillahi ni nasi ya Qur'ani, na nasi ya Qur'ani ni qat'iyyu thubut. Wanavyosema wanazuoni usul fiqh ni qat'iyyu thubut, alaysa kadhalik? Sasa ni aya iko sawa sawa, ni dalili hiyo, lakini angalia, haikusihi kutolea istidlal kwa kusema yafaa maulidi kwa aya hii. Aya iko sawa, lakini umekosea wajhul istidlal. Sasa umeona hata nasi ya Qur'ani, hata nasi ya hadithi, lazima ujue kaifa astadillu biha, taitolea vipi dalili kwa kuitolea wajhu dilala. Ndipo ukifungua vitabu vya tauhidi utakutwa ukisomewa lango na zikamiminwa aya na hadithi, akikupa maana kwa jumla, kisha akikupa na sharhul mufradat, akikupa na ma yustafadu, akikupa na ma yustafadu, kisha hukupa na mahallu shahid. Aya hii uliyosoma kuhusu masala hirizi, mahallu shahid Pale pahala ndipo ya dalili ni hapa, na pengine penye nasi ya aya yaweze ikawa kutolea dalili kwake kwa kifungu cha mwisho, pengine aya nzima, aya kifungu cha mwanzo ama katikati ama kilima kimoja tu, na ikawa ni nasi nzima. Hiyo ni namna ya umuhimu wa kusoma. Tayib. Sasa hapa wanachuoni wetu wasema ujue tariqu, yani tariqul istidlal. Na tariqul istidlal kwanza, subhanallah, kuna ujue ibaratun nas, hama sala klasini au sivyo ustadh? Ujue ibaratun nas, ujue isharatun nas, ujue dilalatun nas, ujue iqtida'un nas. Ni kweli hapo uko uhuru wa yoyote kujiingiza kivyovyote? Abadan, ni hatari sana. Maana umethibitisha jambo, ukwenda kwa vijana wetu atakwambia soma ibaratun nas, mara kwambie hebu nitolee isharatun nas, mashirio ya nasi kwenye jambo. Wafikiri amemaliza, hajamaliza. Ukimaliza Mungu akikujalia, ukisema kwambia dilalatun nas, hajakuacha mpaka akupe iqtida'un nas. Ndipo nikasema mada yetu ya leo ni ahamiyatu ilmi shar'i, umuhimu wa elimu ya sheria, mimma huwa ma'rufun inda ulamai alfiqh wal usul. Tayyib, ikhwat aliman, wa hunaka alfadhun. Tuvumilie tu mpaka pale nusu. Huu muhadhara nitaumalizia kwa kesho, kwa sababu vifungu vyake vifungu ambavyo ni mutaalliqun bishar'i, ili wewe ujue umuhimu wa elimu ya sheria. Hunaka alfadhun dhatu sila, pana matemko yenye mafungamano bimustalahi alilmi shar'i, kwa mustalahi ya ilmu ya sharia. Pana matemko mengine yana muungano. Wa min abraziha, na katika yale matamko ambayo yamebarizi yamedhihiri, mfano ilmu shar'i. Alilmu shar'i twaweza kusema alilmu lilahi. Alilmu lilahi ni elimu ya ilahi. Ilahi kikwetu ni Mungu. Hata sisi kabla ya kusoma tauhidi hatujasoma kabisa. Wazee wetu walikuwa wakitemka sana ilahi, ilahi, ilahi. Ilahi ndiyo wa haki, hawakukosolewa, na hata leo mimi siwakosoe, maanake mimi katika maneno yangu nena sana ha ndiyo aya takao ilahi. Tumefahamiana sana. Sasa unaweza alilmu shar'i, kilima cha kwanza ambacho kina sila ni alilmu ilahi. Ilmu ilahi ni elimu gani? Wa huwa ilmun, ni elimu yubahathu fihi anil mawjudati, hutafutwa kwa elimu hiyo kutafuta maujudati, viumbe vilivyopatikana. Min haithu hiya mawjudat, tena kwa kutafuta kwa namna ambavyo wao ni viumbe. Wa ghayatuhu, na lengo lake kujua alilmu lilahi, tahsilu li'tiqadati alhaqa, ni kupatikana ya kuitakidi ya haki, mambo yote ya haki ya kuitakidi. Watasawurati almutabaqati, watasawurati almutabaqa, na taswira yenye kutabiki, litahsili saadati, ili mtu apate furaha saada. Fahuwa idhan, kwa hivyo min ulumi alaqaid, alilmu alilahi min ulumi alaqaid, ni katika elimu za akida. Kilima chingine ambacho ni dhatu sila bililmi shar'i, ilmu sharai, elimu ya sheria haina sherehe. Sila ya tatu ni alilmu naqli. Alilmu naqli, kwa nini? Liannahu yustanadu ila almanquli bisanadi, hutegemezewa kilichonukuliwa kwa sanad.
Umeitaja hadithi ukaitoa ilipotoka mpaka ilipofika mpaka kugonga kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawaan akana min kalamillahi ta'ala wa huwa alquranul karim wal hadithul qudsi au min kalami rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa huwa alhadith wa yulhaq bihi ma aqarrahu alayhi salatu wassalam qawlan au fi'la. Lazima iwe ni manqulun bisanadi, hakuna kusema tu kiholela holela. Kila kitu kisema ehe dalili. Siku moja kwetu mmoja katika kujadiliana naye kikweli tena, maanake tumepicha mabonde alhamdulillah katika dawa hii. Mungu atulipe na amlipe kila mwenye kulitumikia gurudumu hili. Akaniambia kila kitu dalili tu, kila kitu dalili. Nipe dalili ya akula sima katika Qur'an. Mimi kaambia wewe hula sima kwanza. Hula sima. Nitaka dalili yake. Kaambia hiyo kwa kuwa hula ni dalili ya kuwa wewe hufaa kula sima. Haitoshi. Manake kama ningelitolea utendi jua lingekutwa. Atafahamu dalili min haythu isharati an-nas, min haythu dilalatu an-nas, min haythu iqtidai an-nas, ili ajue kwamba kuwa ni kweli hii nsima, lakini haikutajwa sima. Lakini sasa ufinyo wa maalumati, wewe wataka uhalali wa jambo mpaka mtu akutolee jambo lenyewe kwa asili na usuli na ina lake, ndipo miraa ikawa ni halali kwa wendani wengi sana, kwa sababu hawapachi na siliochaja miraa. Na hayo ni katika haya nilowaambia, ha masala ya kiusomi. Kikitolea aya wewe utaniambia aya, mimi nikwambia Bahero nipe aya kwa kuwa miraa ni haramu. Mimi nitakwambia qala Allahu ta'ala innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaitan. Angalia shekhe, ulisoma kwa wapi? Aya huzungumza mambo ya nchindi, aya huzungumza mambo ya pombe, iko wapi miraa? Nionyeshe miraa, nionyeshe miraa. Si niliwaambia siku moja bondeni pale Kichinuru. Si niliwaambia jamaa mmoja tu mara ghafla akanigonga pa, kasimama. Wewe si katika wale ambao unapinga Sayyidina mtume tusimwiche Sayyid, si wewe? Kaambia amekuja vipi? Kwanza hatujasalimiana vizuri. Ah, sitaki. Mimi nitaka kukuonyesha tu. Hii. Kumbe tukudhi swahafu amenifungulia suratu Yusuf pale kwenye vituko vya ule baba mume ule ntawala aliposimama kwenye mlango, ndio mwana Yusufu hupicha na makanzu amendarukia, na mwanamke akapiga ukele. Malipo gani apewe mwenye kutaka kumfanya mke? Au si zile fitna? Sasa Yusuf alipokuwa hutoka hukimbia, tabiri ya Qur'ani nasema wa alfaya sayyidaha ladal bab. Sasa mambo Yusufu ukimbia akaenda kakutana na Sayyid Rabbul Bait, bwana wa nyumba. Akasema sasa unaambia wewe hupinga kumwicha mtume Sayyidina, hii hapa walfa sayyida kamwao kamawe huambiwa nini? Chembelecho shekhe wangu msalam, tukwambieni kama au si? Sasa yote haya ni masala huenda kuisoma. Hai sasa mfano mwenye miraa nikimwambia miraa ni haramu, uharamu wake ni nasi, iko katika Qur'an, lakini nasi yenyewe si ile swarihi ya moja kwa moja kutaja miraa, lakini masala kutanganya tanganya mambo kiusomi kwenye katika masadir moja kiasi. Ambaye maana kuna kiasi kamwambia miraa hapo mimefanya haramu kwa nasi hii kwa sababu nimetukua kiasi, na kiasi ni taswiyatu aslin bi far'in fil hukmi li'illatin jami'atin bainahuma. Kiasi bwana ni kusawazisha la asili, na wanavyoona usuli sema jambo la asili ni lile ambalo ni mansus lenye aya, lisilokuwa na asili, lile ambalo asili ni lile ambalo halina aya. Sasa tunasawazisha, Tunasawazisha vipi? Fil hukmi, kusawazisha kulitolea hukumu la pombe lina aya, ili tupate kama kuna aya ya miraa, li'illatin jami'atin bainahuma, kwa sababu ambazo zimepatikana zilizokusanya pande zote. Naweza kutafsiri hivi kwa sababu al-illatu bimaana sabab, au naweza kutafsiri kwa ila inayopatikana kwenye pombe na ila inayopatikana kwenye miraa. Vipi haitusawazishi? Pombe hili hapa, innamal khamru, mpaka mwisho ile rijsun ni haram. Ma huwa illatu tahrimi? Ma hiya illatu tahrimi? Ni kwa kuwa hukulewesha, au vipi? Ukinywa pombe unakuwa sakran, safi, weka kando. Ukila miraje, aweza kukwambia wewe mwenyewe, yani yeye ataka kujiweka mbali kwa kuwa halewi, manake ukisema atakuwa amelewa atakuwa nkana mwenye pombe. Lakini maskini huwa hutoa ushuhuda na haielewi, na ndivyo jinsi watu wa miraa huwa hawaielewi. Maskini Mungu awaafu. Kwambia halewe, miraa haileweshi. Ehe, hukufanyaje? Huja tu fikra, mara ukaiona TSS Tower ni yangu, mara ukaiona Bima Tower ni yangu, mara uiona kwamba kwa niko garini huendesha. Kulewa nkupi? Kulewa nkupi? Ukikubali ni hivyo, kwa hivyo itakuwa hakuna nasi isipokuwa innamal khamru rijsun. Tumefahamu? Sasa mmekutolea ni hiyo aya ya pombe, lakini atakayekuwa mwepesi wa kuelewa hayo ni msomi zaidi au mwenye uelewa. Wewe hutaweza kufanya hivyo. Alis kadhalik. Qissatun waqi'iyya. Raisi aliyepita wa pili katika nchi ni rais gani? Kenya. Ha? Moi, sio? Moi alikuja Lamu siku moja, akafanya ya kufanya, akafanya ya kufanya. Wakati wa kuondoka sasa, Manda pale lile jidege lake la kijeshi uko Lamu bandarini hukiliona, au sio? Mzee yuenda. Mzee aliporuka, hakikatan Sheikh, kuna watu kama wanane walikuweko hapo kwenye forodha hula, yani wanachafuna kweli kweli. Kukashuka mjadala. Mjadala ukashuka, wanne katika wao akasema mzee huo yenda, alhamdulillah zile akili zikaja, akawa ile ndege ya Air Force ile, mzee yuenda. Wanne wakawa ni wapinzani, akamwambia si mzee yule. Mjadala ukashuka, wanavuoni wa miraa utafatiana. Sasa hatujui kaulu rajihi itawekwa wapi. Wanne wakasema hapana, si mzee. Wale wakaambia mzee, ndege ya jeshi ile bwana, mbona watu nene? Na wote wamelewa. Sasa hawa wanaopinga si mzee wakasema si mzee bwana, kama ingekuwa ndege ya mzee Moi ingekuwa imefuatwa na mapikipiki. Anaambia sasa taswira yake ni kwa kuwa mzee barabarani escort yake nini? Sasa hapo akachangia kwamba ni mzee ingekuwa imefuatwa na mapikipiki. Kulewa nkupi? Ikiwa ni hivyo, madalilu ala anna alghat haram qaulu Allah ta'ala innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal aslamu rijsun min amali shaitan fajtanibu. Na wanavyoona usuli wana misemo yao mizuri mizuri. Mwenyezi Mungu asema aliposema rijsun min amali shaitan fajtanibu, ijtanibu sini amri, akasema fa idha umira bil ijtinabi faqad nuhiya anil iqtirabi lianna al amra ala shay'in nahyun an dhiddihi. Mfano wake nikasema idha amartuka bil qiyami, simama, nimekukataza kuketi. Huu ndio umuhimu wa elimu ya sheria. Ndugu zanguni, niacheni mimi nisimame hapa ili tuanze muhadhara wetu kesho Upya wa muungano wa hii kwenye alfadhun dhatu silatin bimustalahi alilmi shar'i wa min abraziha. Tuanze hapo ili tupate kuingia kwenye dira. Pana umuhimu mno wa mtu kuijua elimu ya sharia, na kesho akipenda Mwenyezi Mungu nitakupa vile vigawanyo vya elimu, utakuta maneno hapo, kwa sababu la mwisho lililokuja ni elimu ya falaki na elimu ya ukuhani imechiwa, lakini watatuandame silsila ya bahthi ilivyo. Nina hakika nitastafidi na nina hakika mutastafidi. Mwenyezi Mungu namuomba kwa unyenyekevu, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye kumi tukufu, na kutujalia leo siku ya ngapi jamani? Siku ya nne, bado twafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na twahudhuria vikao vyema hivi, na kuomba kwa unyenyekevu kwa dua hii: Allahumma allimna ma yanfa'una wa allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ila ilmi ya rabbal alamin. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Rabbi yassir wala tu'assir watammim bil khair wa bihi nasta'in. Ya fattah al qulub ya badi' al ajaib bil khairi 'allimna bil khairi 'allimna bil khairi 'allimna bifadli qudratika wa birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.